Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge linatunga sheria, lakini sheria inapotungwa na Bunge haiwezi kwenda kutumika bila kutungwa kanuni. Kanuni hizo zimekasimishwa kwenye taasisi kuanzia kwenye halmashauri, hasa kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tunapotunga sheria, sheria nyingine zinakuja zinapitishwa kwa haraka sana, lakini kanuni zinachelewa zaidi, na pamoja na kuchelewa zinakuja na makosa mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kama kanuni zikitungwa zikawa kinyume na sheria mama, na tunaamini sheria mama ndio dira yetu, ndio katiba tunayoitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lililopita nilichangia hapa kuhusu swala la sheria ndogo kwenda kinyume na sheria mama, na nikaomba Wizara ya TAMISEMI ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndio inayoongoza kwa makosa na madudu mengi. Tunashukuru kwa sehemu wamefanyia kazi, lakini ningependa wajue kwamba tunapozungumza haya mambo tumefanya utafiti. Yawezekana swala la kubana matumizi limepelekea hasara kubwa sana. Hawa watu hawapewi semina elekezi, na inapotokea sheria hizi zikawa zimeshaanza kutumika ndo tunakuja kugundua kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya sheria ndogo sisi sio watunzi wa sheria, lakini makosa yanayokuja yanaanzia kwenye utunzi wa kanuni yenyewe na inakuwa tayari imeshaanza kutumika, na makosa haya mengine yanafanyika kwa makusudi, na hili jambo limeongezeka zaidi kwenye awamu ya tano kwenye swala la ukusanyaji wa mapato, ile tamaa ya kukusanya mapato. Kwa hiyo wanatunga kanuni mpaka wanakwenda kinyume na sheria mama. Sasa ningependa kuishauri serikali, ni vyema hasa Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Fedha waende kufanya utafiti upya. Aidha wanasheria wetu uwezo wao ni mdogo, au kuna watu wanawaendesha, ina maana wanaacha taaluma zao wanafuata maagizo ya kutunga hizi kanuni ambazo zinakwenda kuathiri Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ndogo kuwa na makosa ya kiuandishi, kuna hii sheria mpaka ije ipite sheria ndogo imepitia kwenye nani mbalimbali, hatua mbalimbali. Hatuamini kwamba mpaka inaanza kutumika hawa watu wote hawajaona. Tungeomba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ifuatilie kwa kina. Aidha kuna upungufu mkubwa wa waandishi wa sheria au hatuna kabisa, au hakuna vigezo sahihi mnavyovitumia kuwapata hao waandishi wa sheria. Na kama na huko mtaingiza siasa, ndo hali inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu hizi sheria zinakwenda kuathiri Watanzania wa chini kabisa. Lakini sheria ndogo kutorejea kanuni sahihi, bado narudia makosa yale yale, kwa sababu mpaka ije ianze kutumika imepita hatua kadhaa. Hawa watu wako wapi? Mbona hatujaona hatua kadhaa zikichukuliwa kama watu wengine wanavyochukuliwa? Makosa ambayo yanakuwa yanafanyika ni ya kawaida kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kutorejea jedwali sahihi, yaani hawa watu inapita kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, mpaka inaanza kutumika jedwali tu kwamba anarejea jedwali ambalo sio sahihi na kile kitu anachokizungumzia. Hivi ni swala la kuja kujadili ndani ya Bunge. Haya ndio mambo ambayo tunafanya sheria ndogo. Sisi tunageuka kuwa waandishi wa sheria. Mimi sijasoma law, nimesoma community development. Inabidi utumie akili nyingi kufikiri. Sasa mwanasheria mkuu tuambie, aidha nao umeshindwa kutimiza wajibu wako au ofisi yako inapwaya. Kwa sababu haya hizi sheria tunaposema hatuzungumzii, kwa sababu waziri kama sheria imepita hapa ndani ya Bunge, yeye ana mamlaka ya kwenda kutunga kanuni. Unatunga kanuni ambayo inakupa mamlaka zaidi, na mpaka inaanza kutumika ina makosa, mpaka tunarudi ndani ya Bunge tunazungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri, ni vyema sasa kwa kuwa Bunge limekasimu mamlaka yake kwenye kamati, kabla sheria hizi hazijaanza kutumika, hazijawa gazetted, sheria ikishatungwa kanuni ziletwe mara moja baada ya kwamba sheria imepita, ili tuweze kupitia kanuni hizo kama zina usahihi, na baadaye ndio ziwe gazetted zianze kutumika kwa Watanzania, kwa sababu zimewaathiri Watanzania wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sioni kama kuna uharaka kiasi hicho. Yaani mnaleta tayari zimeshaathiri watu. Kwa hiyo tunataka ziletwe kabla hazijaanza kutumika, tuziangalie kama zimekwenda sawa sawa na sheria mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la kanuni la Baraza la Sanaa la Taifa. Na Mheshimiwa Mwakyembe Nafikiri hili jambo uliangalia vizuri. Hawa wasanii mnakuja kuangalia kipindi wametumia nguvu zao nyingi, ndio mnatunga kanuni ambazo yani wala hazieleweki. Na wakati mwingine hili jambo linakuwa gumu kwa sababu ushirikishwaji wa wadau unakuwa mdogo, na mkiwashirikisha mnatafuta wale makada makada wale ambao wakija wanapitisha tu, afu baadaye zikianza kuathiri ndo wanaanza kulalamika. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu msanii ili afahamike kwamba ni msanii anatumia nguvu zake za ziada sana, na hakuna mkakati wowote ambao wizara mmeuweka kuwainua wasanii wale wa chini, ila nyinyi kazi yenu ni kuandaa kanuni ambazo zinawafanya nyinyi mkusanye pesa. Ni jinsi gani mnawasaidia? Hamna utaratibu wala mkakati wowote. Naishauri Wizara ya Habari, kama nia yao ni kuinua vipaji na michezo vya Watanzania, wasijikite kwenye kukusanya pesa na kuweka adhabu ambazo zitawazuia wao kukuza na kuondoa vipaji vyao, kwa sababu kuna wakati mwingine tumeshuhudia huyu Diamond ni msanii mkubwa, kuna kanuni nyingine mnatunga kwamba anapoenda kwenye tangazo alipie milioni 5. Kuna msanii wa hali ya chini kabisa, hiyo milioni 5 anaitoa wapi? Na maana mnamzuia yeye, mnakwenda kumtafuta mtu ambaye tayari ameshafahamika, na hao ndio watakuwa wanaendelea kukua kila siku. Wale wa chini kabisa ni vigumu sana kuweza kuonyesha vipaji vyao kwamba wao wanafahamika wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri tena Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tumieni ofisi yenu vizuri. Kama shida ni fedha za kuwapa.